Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia BigNews TV, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video. Asante.
Bana, unaambiwa hakuna kitu kizuri kama ukampongeza mtu akifanya jambo zuri katika kitu fulani ambacho chanya. Sasa bana, hivi karibuni Diamond Platnumz alikuwa na show katika nchi tofauti tofauti, I mean alikuwa na tour. Sasa baada ya kufanya tour zake na tukaona bana katika tour zake alifanya vizuri sana, watu walikuwa na vibe sana katika show zake, kajaza sana. Sasa hivi karibuni pia alialikwa katika tamasha moja kubwa ambayo ilikuwa inafanyika nchini Ureno. Tamasha hilo lilikuwa inaitwa Afro Nation. Sasa miongoni mwa wasanii kutoka Afrika Diamond Platnumz alikuwepo pia. Kulikuwa na wasanii wakubwa kutoka Afrika katika tamasha hilo walialikwa kama kina Fireboy, Wizkid, Davido na wengineo. Sasa bana, katika show hiyo iliyofanyika nchini Ureno bana, katika performance ambazo wasanii wote waliperform, lakini kuna maajabu makubwa sana watu wengi sana hawakutarajia, hususan katika Bongo na Afrika kwa ujumla kwamba Diamond angeweza kufanya makubwa kama aliyofanya nchini Ureno bana, katika performance zote, lakini performance ambayo ilionekana ina vibe kubwa sana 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 bwana, performance aliyofanya Diamond bwana ilikuwa sio poa kwa wale ambao walicheki waliangalia bwana, performance aliua sana sana kiasi kwamba yani hata kama mtu ulikuwa una humpendi, yani unajikuta tu kwamba una lazima umappreciate, useme kwamba bana, hapa jamaa kaitendea haki kabisa bendera ya Tanzania. Sasa bana, Diamond aliperform kiasi kwamba hadi wazungu ina maana yani walikuta na vibe. Alikuwa anapiga ngoma za Kiswahili, lakini wazungu wale unakuta ni wana shauku, yani wanazimba hivyo hivyo, yani kiasi kwamba iliwashangaza wengi sana, kwamba ilionyesha kwamba ukubwa wa Diamond kwamba kwa sasa si msanii ambaye wa kuangaliwa hivi yani kirahisi rahisi. Bwana Diamond si msanii wa kumwangalia kwamba hapa Bongo tu. Sasa hivi ni wa kumwangalia the global, yani kumwangalia duniani, sio Afrika tena, ni kumwangalia duniani. Mimi ni kwamba unaweza kuzungumza na wasanii wengine kama kina Chris Brown, wakina Lil Uzi na wengineo. Sasa lakini jingine zaidi ambalo tunaweza kusema ni good news kwa mashabiki wa Diamond ni kwamba hivi karibuni bwana Chris Brown alikuwa pia na tour yake nchini kule Ureno, alikuwa na performance. Sasa aliperform, lakini inavyosadikika kwamba alisalia kule, na maana baada ya kumaliza ile performance yake alisalia kule, na maana alivyosalia, I mean watu wanadai kwamba na za chini chini, sio tu kwamba wanadai, lakini kiuhalisia za chini chini ni kwamba alikuwa anamsubiri Diamond kwa sababu ya kukamilisha ngoma yao. Inasemekana kwamba tayari washaingia studio, pia ni kilichobaki tu ni kwamba ni kumalizia tu baadhi ya sehemu kama kushoot video na vinginevyo pia. Sasa kama hili likitokea bana, hii itakuwa ni zaidi ya Diamond tunayemfahamu, na imani kwamba katika ngoma hiyo kama itatoka bana, Diamond naamini kwamba ataua sana. Sasa bana, Diamond anastahili pongezi, yani kwa hicho alichokifanya bana, anastahili pongezi pia, na naona kama kuna wasanii wengine pia wanaweza kaja fanya makubwa zaidi ya hayo pia, kama tukizungumzia kina Marioo, kina Harmonize, endapo kama wakipambana. Wakipambana bana, anaweza kafikia hapo ambapo kafikia Diamond, pia watafika juu zaidi na imani, kwa sababu wana uwezo mkubwa pia. Sasa bana, tuzidi kusupport vipaji vyetu vya kibongobongo, pia tuzidi kuwasupport wasanii wetu wazidi kufika mbali zaidi. Dondosha comment yako hapo, niambie katika swala hili wewe unalionaje issue kama hii.